Kwangu nanyi mtapata raha, mtapata raha. Tumekuja Bwana tupate raha, tumekuja Bwana tupate furaha, tumekuja Bwana tupate msaada pale ambapo tunahitaji msaada wako, e Bwana. Asante Bwana kwa ajili ya jioni hii ya leo. Asante kwa ajili ya makutano maelfu elfu waliokaa pande kuu nne zote za dunia, wanakutazama wewe Bwana, wanakuangalia wewe Bwana, kama vile Musa alipomwinua nyoka wa shaba jangwani ili kila mtu amtazamaye apate kuponywa. Ndivyo ambavyo wewe Yesu umeinuliwa juu ya mti, umeinuliwa katika msalaba, umeinuliwa kwa ajili ya mataifa yote, umeinuliwa kwa ajili ya kabila zote, umeinuliwa Bwana kwa ajili ya kila anayekukimbilia wewe asaidike. Tumekukimbilia Bwana jioni ya leo. Mama huyu amekukimbilia, baba huyu amekukimbilia, kijana huyu amekukimbilia, hajaona msaada kwingine kokote, hajaona msaada kwingine kokote. Msaada wako, msaada wake uko kwako, e Bwana. Tunatumaini kwako, tunategemea kwako, tunaliamini jina lako, tunalitegemea jina lako, tunalitumaini jina lako. Fungua mioyo yetu Bwana, tuweze kuyatunza maneno yako ya uzima utakayosema nasi jioni ya leo. Roho wa uvuvio, roho ya maarifa, roho ya kumcha Bwana, roho ya uweza, achilia mafuta yako Bwana, achilia mafuta yako Bwana, mafuta ya usikivu, mafuta ya uelewa, mafuta ya kufuata kile ambacho umekusudia tukifuate jioni ya leo. Sante Bwana kwa ajili ya watu hawa. Sante Bwana kwa ajili ya mahali hapa. Sante kwa ajili ya watu wa Suka. Sante kwa ajili ya anga la mahali hapa. Sante kwa ajili ya ardhi ya mahali hapa. Sante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu. Sante kwa ajili ya damu yako iliyomwagika pale msalabani kwa ajili ya wengi, kwa ondoleo la dhambi zetu. Sante kututakasa, sante kutusafisha tena katika jina la Yesu Kristo. Naliazimisha jina lako e Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja apige makofi ukisema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninaomba ukae katika uwepo wa Bwana. Leo ni siku nyingine tena Bwana ametupa na tumepata kibali kukaribia katika malango ya nyumba yake. Fungua moyo wako tena leo, Mungu anataka kuzungumza nawe kupitia neno lake. Kwa Mungu hakuna hasara. Mungu ni Mungu anayeyarudisha hata yale yaliyoliwa na tunutu na palale na madumadu. Kwa hiyo kwake hakuna hasara. Yeye ni wa faida, yeye ni wa maongezeko. Ninaomba ufungue pamoja nami kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 hadi ule mstari wa 30. Ninaomba ufungue pamoja nami kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 11. Nitasoma kuanzia ule mstari wa 28 hadi ule mstari wa 30. Nitasoma: Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Pointi yangu iko pale mstari wa 29, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, mjifunze kwangu. Hebu sema neno hilo, mjifunze kwangu. Haya ni maneno Yesu aliyoyasema kwamba tujifunze kwake. Leo hii tunaweza kusumbuka na mambo mengi sana. Tunaweza tukatazama vitu vingi sana na mwisho wa siku vile vitu vikatupoteza au kutuchanganya kabisa. Lakini Yesu alishawahi kusema, jifunzeni kwangu. Ina maana kipo kitu cha kujifunza kwake kwa habari ya maisha yetu. Maisha ya mtu yeyote yamejengwa katika vipande vipande, na maisha ni kujifunza kila inapoitwa leo. Jumanne tuliangalia kwenye kitabu cha Walaka kwenye kitabu cha Wakorinto, waraka kwa Wakorinto ile sura ya kwanza, sura ya 11 mstari wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Wakorinto ile sura ya 11 mstari wa kwanza. Mtume Paulo anasema maneno haya, mniige mimi kama mimi ninavyomwiga Kristo. Lakini kwenye version nyingine ukisoma utaona anasema hivi, nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Niigeni mimi kama mimi ninavyomwiga Kristo. Lakini utaona kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 3, Wakorinto wa kwanza sura ya 4, Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16. Mtume Paulo hapa anaongezea neno hili. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16. Ni neno fupi sana. Basi nawasihi mnifuate mimi. Neno kusihi maana yake please, maana yake samahani, chonde chonde, nifuateni mimi. Anawasisitiza wanafunzi wake au wafuasi wake wamfuate yeye. Mstari wa 17, kwa sababu hii nimemtuma Timotheo kwenu, aliye mwanangu mpendwa, mwaminifu katika Bwana, atakaye wakumbusha njia zangu zilizo katika Kristo, kama vile nifundishavyo kila mahala katika kila kanisa. Kwa maana nyingine, Mtume Paulo alikuwa analifundisha kanisa njia za Bwana, kwa sababu yeye alishazipata tayari njia za Bwana, alishajifunza tayari katika Bwana, na akapenda kwamba si tu yeye peke yake, lakini ulimwengu wote umfuate Kristo, ulimwengu wote umfollow Christ, umfuate Kristo. Ndio lilikuwa kusudi na lilikuwa lengo lake. Lakini utaona kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 4 mstari wa 19. Wagalatia sura ya 4 mstari wa 19. Wagalatia sura ya 4 mstari wa 19. Anasema, watoto wangu wadogo ambao nawaonea utungu tena mpaka Kristo aumbike ndani yenu. Pointi yangu iko hapo, Kristo aumbike ndani yenu. Anasema watoto wangu nawaonea uchungu, nawaonea utungu. Maana yake natamani Kristo aumbike ndani yenu. Watu wanapowaona wamuone Kristo ndani. Kila mahala unapokwenda uwe chapa ya Kristo, uwe nembo ya Kristo, uwe na alama ya Kristo. Lakini mpaka Kristo aumbike ndani yao, ina maana Kulikuwa kuna bidii kubwa sana ya wao kujifunza ili kwamba huyu Kristo aumbike ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema natamani kumwona Kristo ameumbika ndani yenu. Natamani kumwona Kristo katika maisha yenu. Chochote mfanyacho, lolote mfanyalo, natamani kumwona Kristo ameumbika ndani yenu. Sasa mpaka kufikia hapo Kristo kuumbika ndani ya watu, maana yake kila unayemuona duniani, nirudie tena kusema neno hili ambalo nilisema siku ya Jumanne, kila unayemuona duniani au kila aliyeko duniani, yeye ni role model wa mtu au wa kundi fulani. Kuna watu wanakufuatilia, kuna watu wanajifunza kupitia wewe, kuna watu wananufaika kupitia wewe, kuna watu wanatiwa nguvu kupitia wewe, kuna watu wanasimama katika nafasi zao kupitia wewe. Maana yake vile ulivyo, kwa namna ile ile uliyo nayo, unaweza kujidharau wewe au waweza kujiona hauwezi wewe, lakini kile kile kichache ulicho nacho au unachokifahamu, ujasiri wako, bidii yako, uchapakazi wako, namna unavyoingia na kutoka kwako, kuna watu wanajifunza au wanafuatilia maisha yako. Hawayafuatilii kwa ubaya, lakini wanafuatilia kwa wao kuimarika zaidi katika shughuli zao, katika maisha yao na katika mambo mengi sana. Ndiyo maana Mtume Paulo anasema mnifuate mimi. Maanake Mtume Paulo alikuwa na role model wake ambaye anaitwa Christ, na ndiye aliyekuwa anamfuata. Ndiyo maana unamuona Yesu anasema jifunzeni kwangu, na anasema mkijifunza kwangu mtapata raha nafsini mwenu. Maana kuna raha itatokeza au kuna chemichemi ya raha itatoka ndani yenu kwa sababu mmejifunza. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yasema wakujue wewe Mungu wa kweli, wakujue wewe Mungu wa kweli. Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Kwa hiyo kumbe, kupitia kujifunza waweza kumjua yeye, unaweza kumjua ni wa namna gani, waweza kumjua nini anachotaka, na haishii tu hapo, lakini amani itakuwepo ndani yenu, na ndipo mafanikio yenu yataanza kuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maisha yamejengwa kwenye vipande vipande, na ndio maana mtu yeyote ambaye hayuko tayari kujifunza ana hasara kubwa sana kwenye maisha yake, kwa sababu kuna mahala hutafika kama hujajifunza. Kuna mahala hutafika kwa sababu tu una elimu. Kuna mahala inakulazimu ujifunze. Kuna mahala inakulazimu ukae chini na daftari lako na kalamu yako ujifunze, uandike na uanze kuyatendea kazi yale ambayo umejifunza ili uweze kufika mahali. Na ndiyo maana sasa unaona kwamba siku zote watu waliofanikiwa wakafika mbali walijifunza, walipojifunza wakawa mahala fulani. Hebu angalia umuhimu huu wa kujifunza katika kitabu cha Danieli ile sura ya kwanza. Danieli na wenzake watatu wanatupa fundisho kubwa sana, wanatupa funzo kubwa sana. Na hawa jamaa watatu wanne walikuwa katika nchi ya ugeni inaitwa Babeli, chini ya utumwa au chini ya utawala wa Nebukadreza. Nebukadreza alikuwa ni mfalme wa Babeli na alikuwa anatafuta watu ambao watatumika au watafanya kazi katika jumba lake la kifalme, katika palisi yake au katika ikulu yake. Alikuwa anatafuta vijana wachapakazi, atafuta vijana ambao watasimama katika nafasi ambazo ameziweka kwa ajili ya kutumika wakiwa chini yake.
Lakini ili waweze kutumika, ili waweze kufanya kwa ufanisi, waliandaliwa kozi ya miaka 3. Wakakaa darasani wakafundishwa. Na maandiko yanasema walifundishwa elimu na lugha ya Kikaldayo, ili kwamba baadaye waweze kusimama mbele ya mfalme ili waweze kutumika katika jumba la mfalme. Hebu tuangalie Danieli sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 3. Mfalme akamwambia Ashpenaz, mkuu wa matowashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa watu mashuhuri, vijana wasio na kasoro, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, welevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia awafundishe kusoma na kuandika lugha ya Wakaldayo. Awafundishe kusoma, kuandika lugha ya Wakaldayo. Walikuwa wanafundishwa lugha. Pamoja na kwamba walikuwa welevu wa akili, walikuwa wajuzi, watu wenye elimu, lakini bado walikaa wakafundishwa ili wafiti kwa position ile ambayo walikuwa wamechaguliwa kwayo. Ina maana kuna level fulani ya maisha hauwezi kuipata mpaka upitie darasani kwanza. Tunapoishi maisha yako vipande vipande, na kila kipande kina shule yake. Kila kipande kina shule yake, ambayo shule yake hauwezi tu kupita tu hivi hivi mpaka ukae ujifunze. Bwana Yesu asifiwe. Na hili tunatakiwa kulifahamu kwa undani na kwa upana zaidi, kwamba kuna mahala sitafika mpaka nimekaa shule kwanza, nimefundishwa kwanza, nimejifunza kwanza. Ina maana kama ukikataa kujifunza na kama hauko tayari kujifunza, huwezi kupanda level au kwenda hiyo hatua, utabaki pale pale maisha yako yote. Na kuna watu wengi wamekaa kwenye vituo kwa muda mrefu, na wamekaa kwenye vituo kwa muda mrefu kwa sababu hawakuamua. Walipotakiwa wajifunze hawakuwa tayari kujifunza. Ndio maana Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote wenye kusumbuka na wenye kulemewa na mizigo. Lakini cha kwanza pamoja na hayo anasema mjifunze kwangu. Kuna magonjwa mengine hayatoki bila kujifunza. Kuna aina ya vifungo huwa haviwezi kukatika kama hujapata maarifa. Na ndio maana anasema mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Kuna wakati mwingine hauhitaji maombi, unahitaji akili zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahala pengine ambapo unahitaji kweli kuomba, lakini kuna mahala hauhitaji kuomba, unahitaji kupata akili ya namna ya kwenda. Ndio maana utaona maandiko yanasema kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5 ukianzia mstari wa 18, 19 na 20, anasema akawapa akili wamjue yeye aliye wa kweli, sio waombe. Kumbe kuna vitu huwezi kuvijua kwa kuomba, ni kwa kupata akili, kwa sababu akili itafunua vile ambavyo watakiwa ufanye au watakiwa udili navyo vile vilivyokaa kwenye maisha yako. Na ndio maana unapoomba haishii tu kwenye kuomba, lakini unapoomba ndiyo foundation ambayo yaweza kuwa katika maombi yako unayoomba, badala ya Mungu akupe unachokihitaji, Mungu atakupa akili ya namna ya kutenda ili uweze kufaulu katika lile ambalo uliingia katika maombi. Hii ndiyo maana tunaomba. Kwa hiyo haishii tu kwenye kuomba, na watu wengi wameishia tu kwenye kuomba wakapotelea hapo. Kuomba sio jambo baya, ni jambo zuri kabisa. Na hakuna mtu aliyeomba kwa uaminifu na asipate majibu ya kile alichokuwa anakiomba.
Lakini lazima tugeuze mtazamo. Usiwe na mtazamo kwamba ninapoomba Mungu anipe kazi basi kuna kazi itatokea pale. Kuna Mungu atakupa akili ya namna ya kufanya ili kazi ipatikane. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu hatujui, tunaishia, tunajua tu kuomba na baadaye hatujui nini ya kufanya next, hatujui nini kinachofuata, hatujui. Na kwa sababu hatujui tunakuwa dormant, tunakuwa tu watu ambao hatujui tufanye nini. Kwa hiyo inabidi uongeze maombi mengine. Kwa hiyo unarundika tu maombi, unarundika tu maombi, unarundika tu maombi. Ombi la kwanza hujapata majibu, ombi la pili hujapata majibu, ombi la tatu hujapata majibu, ombi la nne hakuna majibu. Una maombi gunia zima. Ndipo pale mtu anasema nimeomba sana na sijapata majibu. Mwambie mwenzako hujawahi kuomba sana. Kuna watu wanaomba, wewe hujawahi kuomba sana. Mtume Paulo anasema mimi naomba sana zaidi ya ninyi nyote. Na maombi yake yote aliyokuwa anaomba alikuwa anapata majibu. Na hivyo lazima tujifunze kwa watu hao. Ndiyo maana Yesu anasema jifunzeni kwangu. Tunamwona Mtume Paulo anasema mniige mimi. Maana yake kuna kitu kujifunza kwa Mtume Paulo, kwamba Mtume Paulo alifaulu vipi, Mtume Paulo alifanikiwa vipi, Mtume Paulo alipenya vipi. Kuna vitu vya kujifunza kwa watu wametangulia, kwamba nataka niwe kama Daudi. Daudi alikuwa mfalme mpiganaji, alishindaje katika eneo lake la upiganaji? Lazima uanze kukaa chini, uanze kujifunza maisha yake. Unaposoma Biblia, katika kusoma usisome tu, tafuta mtu ambaye wataka ujifunze kupitia yeye. Natamani kuwa jasiri kama Eliya Mtishbi. Lazima ujifunze Eliya Mtishbi alikuwa mtu wa namna gani? Nini kilichomsaidia Eliya Mtishbi? Haogopi, ana uwezo wa kutamka maneno makubwa na mazito na yakatokea. Lazima ukae uanze kujifunza. Unapojifunza, kuna spirit iliyo nyuma ya yule mtu inaingia juu yako. Kuna neema iliyo nyuma ya yule mtu inaingia juu yako. Kwa nini? Inakuwezesha katika ile eneo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima katika kuisoma Biblia tusiishie tu kusoma kwamba ni kitabu kitakatifu, au tusiishie tu kusoma kwa sababu tunatakiwa kulisoma neno la Mungu, lakini lazima umtafute, wataka kupata nini katika kusoma kwako Biblia? Wataka utoke na nini? Ziko elimu. Kwa mfano, kuna elimu ya chekechea. Elimu ya chekechea, mtoto anafundishwa mazingira tu ya kawaida ya kuvitambua vitu, kuandika aidha jina lake, akajua alfabeti kadha wa kadha. Lakini anapohama pale level akaenda darasa la kwanza, upeo unapanuka, anaanza kuletewa vitu vikubwa ambavyo vitamfanya aendelee kule anakotakiwa kwenda. Unapofika form 1 kuna vitu vinaanza kubadilika. Unapofika form 5 kuna vitu vinabadilika. Unapoenda chuo kuna vitu vinabadilika. Unaposoma masters, ili upate masters yako kuna vitu vinaitwa research. Lazima ufanye, ujue na uandike research yako ambayo itakufanya upate masters. Hali kadhalika wataka kupata degree uwe doctor, manake lazima utahusika na research, utabezi kwenye jambo moja ambalo litakufanya upate kile, maana kugundua au kupata kile ambacho unakifanyia research na watu wengine wakakitumia kwa matumizi mengine, huyu mtu anaitwa amesoma au anaitwa msomi. Na huyu maana yake yuko tayari kuwaongoza wengine. Ndio maana vitabu vyote ambavyo vimeandikwa, unaona vitabu vyote ambavyo vimeandikwa, kuna watu walivumbua vitu ambavyo leo hii watu wanaingia darasani wanajifunza, wanasoma, lakini mawazo ya mtu ni mtu ambaye alikaa akasukuti akili yake, akajifunza namna ya kutengeneza ndege, akajifunza namna ya kutengeneza balbu, akajifunza namna ya kutengeneza umeme na akafaulu. Leo hii ukienda darasani ni vitabu vya watu.
Waliokaa wakajifunza, walipoteza muda wa kutosha, walichoma muda wa kutosha, lakini wakaibuka na kitu ambacho kinaisaidia jamii leo. Kuna jamii inanufaika kwa sababu ya mtu mmoja aliyekaa. Kuna mtu alikaa akaskuti, akaacha vitu vingine, akalipa gharama. Leo hii wewe unasoma unasema nime graduate, nina PhD, lakini kuna mtu alisoma mahali, kuna mtu alisoma na ukapata vitu ambavyo wewe umevisoma na wewe, manake hata wewe kuna jambo waweza kulifanya na vizazi vijazo vikasoma au vikajifunza au vikaona kile ambacho umekifanya wewe. Na hili jambo linawezekana, lazima upanue ufahamu wako. Usiwaze kwamba ni watu special sana ndio ambao wamefanya yale. Hapana, ni watu wa kawaida kabisa. Ndio maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yakobo ile sura ya 5 mstari wa 17, anasema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Anapoongelea tabia anamaanisha nini? Neno tabia ni muundikano wa vitu vingi sana. Kwa mfano, kuzila ni tabia. Kwa mfano, kuchoka ni tabia. Wakati mwingine kuahirisha vitu ni tabia. Si kwamba Eliya alikuwa perfect sana, no. Eliya kuna mahala ukiangalia, kuna mahala amechinja manabii wa Baali, amewachinja manabii wa Baali. Alipowachinja akakutana ujumbe kutoka kwa Yezebeli. Anaambiwa nitakutendea kesho kama ulivyowatendea manabii wangu. Maandiko yanasema Eliya alikwenda akalala, akaanza kuongea maneno ambayo hutegemei kwamba Eliya anaweza kuongea maneno yale. Eliya akaanza kuongea maneno, anamwambia Mungu, tazama, nibakia mimi nabii peke yangu na mimi sioni kinachoendelea, naomba tu nife, nife tu. Mungu anamwambia huwezi kufa kwa sababu tu mtu amekutisha. Kuna mahala unatakiwa bado uende. Maanake alikuwa ni mtu anachoka, alikuwa ni mtu anaogopa, anahofu wakati mwingine, anafika wakati mwingine ana uwezo wa kugairisha mambo mengine, lakini bado akafika, bado akafanya makubwa. Leo kila mmoja anatamani kuwa kama Eliya Mtishbi mgeni wa Gileadi. Anatamani upako ulio juu ya Eliya. Ndio maana utaona hata Elisha aitamani upako, kwa sababu ile neema aliyokuwa nayo Eliya ilikuwa ya tofauti kiasi ambacho mpaka Elisha akaitamani, akasema lazima hii niipate. Lakini Elisha hakuipata hivi hivi, ilimgharimu wakati mwingine kuonekana katika jamii iliyomzunguka ni kana kwamba akili hazipo. Lakini yeye alikuwa anajua nini ambacho anakitaka. Sio watu wote lazima wafurahiwe na kile unachokifanya wewe, sio wote. Lakini kuna wengi au kundi la watu wengi sana wameacha kufanya wanavyotakiwa kufanya kwa kuogopa kundi la watu, kuogopa watu na maneno ya watu. Lakini Elisha hakuogopa. Elisha alikuwa amezungukwa na wana wa manabii, wana wa manabii, manake watoto wa manabii, manake wanaojifunza unabii, manake wao walikuwa wanaona, na inawezekana walichukua wanamwambia Elisha ilikuwa ni cha kweli kabisa, lakini hakusikiliza kwa sababu kuna kitu alikuwa anatafuta apate. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe kufanikiwa katika eneo fulani kunahitajika kuamua kujifunza na kuamua kuchukua hatua wewe mwenyewe binafsi. Haiwi rahisi. Hakuna kitu rahisi. Hata kula ugali sio kitu rahisi. Hakuna kitu rahisi kwenye maisha. Vyovyote unavyoviona katika mwili ni vigumu tu. Hata kula wakati mwingine pia sio rahisi. Ndio maana nimechoka kula bwana. Ukiacha kula utakufa. Inabidi tu ule. Hata kama umechoka kula, lakini kula, nimechoka bwana chakula kila siku nakula, nimeshachoka mimi bwana. Yaani bwana hiyo kula huku sijui, yani hata sielewi, yani kila siku tunakula tu, tunakula tu, tunakula. Yaani kuanzia Januari mpaka Disemba ni kula tu, ni kula tu. Alafu najiuliza kile ninachokula kinaendaje? Yaani kama ungekusanya kila inapoitwa leo mpaka Disemba, ungeshangaa hii nyumba imejaa.
Alafu amekula mtu mmoja, alafu mwembamba vile vile tu bado, yani hajanenepa wala nini, mwembamba tu yule yule, mweusi yule yule, mweupe yule yule, hakuna kilichoongezeka ndani yake. Unajiuliza hiki kimeenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inatuonyesha kwamba kuna mambo ambayo yapo yanatufunza kitu. Kwa hiyo lazima tuwe na focus. Eliya Mtishbi akajifunza, akapata ile neema ambayo alikuwa nayo Elisha akajifunza, akapata ile neema aliyokuwa nayo Eliya, lakini ilimgharimu. Ndiyo maana Yesu sasa kuna kitu anataka tukipate. Ndiyo maana anasema jifunzeni kwangu. Ina maana kuna vitu hatutavipata kwake kama hatujajifunza kwake. Ina maana kuna neema hatutaipata kama hatujajifunza kwake. Ina maana kuna upenyo ambao hatutaupata kama hatujajifunza kwake. Kwa hiyo ili tuupate ule upenyo, iwe ni upenyo wa kifedha, lazima tujifunze kwa alifanyeje, alifanya fanyeje mpaka huyu mwenzetu akafaulu, alipita njia gani, alisema maneno gani, aliwaza vitu gani mpaka akafaulu. Kwa hiyo lazima tujifunze kupitia yeye, na hii itabadilisha maisha yetu. Mtume Paulo anasema natamani watoto wangu wadogo naonea utungu, Kristo aumbike ndani yenu. Kristo aumbike ndani yenu. Na hawezi kuumbika tu hivi hivi, kwa sababu tayari tunamuona mpaka Mtume Paulo anasema mniige mimi kama mimi ninavyomuiga Kristo, mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Manake alikuwa anamaanisha. Na hii ni kutuonyesha kwamba kumbe hata sisi kuna watu wanatuiga au kuna watu wanatufuata. Na kama basi iko hivyo, kuna wajibu mkubwa wa sisi kujifunza na kujiweka katika position iliyo nzuri zaidi. Hebu angalia kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 2 hadi wa 3. Haya ni maneno ya Mtume Paulo. Wakorintho wa pili ile sura ya 3 mstari wa 2 hadi mstari wa 3. Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 2 hadi wa 3. Anasema, nianze mstari wa kwanza. Je, tunaanza tena kujisifu wenyewe au tunahitaji kama wengine barua zenye sifa kuja kwenu au kutoka kwenu? Barua zenye sifa, barua zenye sifa kuja kwenu au kutoka kwenu. Mstari wa pili, ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote. Mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoiandaa, iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama. Mtume Paulo anaongea na Wakorintho akiwakumbusha kwamba ninyi ni barua, mnasomwa. Maana kuna watu pembeni wanawasoma, na wakati mwingine wanaweza wasiwaambie, lakini kuna kitu wanajifunza kwenu. Kuna watu wanaona kile ambacho mnafanya, na usipojua hilo Huwezi kufanya kwa ubora. Na kuna hatari kubwa sana. Biblia inasema hivi. Biblia inasema sisi ni barua, tunasomwa. Ni barua ambayo imeandikwa, na watu wanapotuona maana yake wanatakiwa wamuone Kristo. Lakini je, ndivyo ambavyo tunasomeka? Kwa sababu kuokoka si tu swala la kwenda kanisani, kama ambavyo imezoeleka kwamba mtu ameokoka anaenda tu kanisani. Okay, baada ya hapo hakuna maana kama unakwenda kanisani na hakuna mtu anayefaidika. Unaonaje wewe unafanya kazi mahala hufaidiki na ile kazi unayoifanya? Maana hiyo kazi haina maana, kwa sababu kila anayefanya kazi maana yake lazima apate faida. Kila anayefanya biashara lazima apate faida. Ina maana kama hakuna faida, maana yake achana nayo, atafuta kitu kingine. Lakini kwa mtu ambaye anafanyia uzoefu, ndio maana kuna watu wanafanya kazi kwa uzoefu au biashara kwa uzoefu, kwa maana anafanyia tu uzoefu kwamba nisikae tu nyumbani ingawa na kitu cha kufanya, unapoteza muda. Mtume Paulo anasema ukomboeni wakati, maana zama hizi ni zama za uovu. Huu sio muda wa kupoteza wakati, kwa sababu kila mtu atatoa hesabu ya mambo yake. Na usipojua kuutumia wakati uliopewa na Mungu, Mungu anapokupa nafasi kwenye jambo fulani ana maana. Nimetangulia kusema mwanzo, kwa Mungu hakuna hasara. Hategemei hasara. Kuwepo hapa saa hii ni mpango wa Mungu. Hata kama kwenye akili yako unasema nijisikia tu mimi mwenyewe niende, sio kweli. Hakuna mtu anajisikia tu, hayupo. Lazima kuwe kuna kitu kilichokuvuta na lazima ujue kuna aliyekuongoza, kwa sababu wako watu kwenye Biblia ambao waliongozwa na Bwana kufanya mambo, hata wakati mwingine hawakuwa wanajua, wanaongozwa tu kufanya vitu, lakini hawajui. Baadaye wanakuja kugundua ulikuwa mpango wa Mungu, lilikuwa kusudi la Mungu. Kwa hiyo hakuna kitu duniani kinaweza kwenda tu chenyewe, hakipo. Tupo kwa ajili ya kutimiza mpango wa Mungu duniani. Tupo kwa ajili ya kutimiza makusudi ya Mungu duniani. Hatupo tu kwa bahati mbaya. Na hicho lazima kwenye akili yako kiweke na ukiangalie kwamba sipo tu duniani kwa sababu nimezaliwa, hii nikae, baadaye nitakufa. Ili mradi Mungu ameruhusu utungishwe mimba kwenye tumbo la mama yako, na Mungu akaruhusu uzaliwe na akaruhusu uishi mpaka leo, ina maana kuna kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kwa lazima ujue kwamba sipo tu kwa bahati mbaya, lakini kuna sababu ya mimi kuishi. Na kama iko sababu ya mimi kuishi, lazima niitafute, na huwezi kuijua unless umeamua kujifunza kwa Yesu. Ukijifunza kwake, atakwambia, atakujulisha, atakupa mwanga, atakupa nuru ya wewe nini ufanye, au wapi ukae, au kitu gani ambacho anakutaka wewe uweze kufanya. Hauwezi kukijua tu hivi hivi. Ndio maana maandiko yasema kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 na wa 9, anasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Na ujue Mungu anapokukaribia, ina maana nuru yake, uwepo wake, ile roho wake tu kukaribia wewe, kuna vitu vinaanza kufunguliwa kwenye maisha yako. Utaona akili yako iliyokuwa haiwezi kwenye eneo fulani itaanza kuweza kwenye eneo fulani, kwa sababu Mungu anapofika mahala kila kitu kinakuwa sawa sawa. Hata yale ambayo hayawezekani kwa namna ya akili ya kawaida yataanza kuwezekana kwa sababu Mungu amefika. Tusijaribu kusolve mambo kwa kutumia akili zetu. Tunapomkaribia Mungu Anatukaribia, na Mungu anapokaribia kwenye maisha yetu, maana yake anaachilia neema kwenye maisha yetu. Tunaanza kupata uwezesho wa kufanya vitu ambavyo vilikuwa vigumu hapo kwanza, au tunafanya vitu ambavyo tusingeweza kufanya kwa akili zetu za kawaida, kwa nguvu zetu za kawaida. Maana yake nini? Mungu anapofika mahala yote yanawezekana, lakini lazima tumkaribie yeye. Unapoanza kujifunza kuhusiana Mungu, maana yake unataka kumjua Mungu, na kama unataka kumjua Mungu, maana yake unataka kumkaribia Mungu. Na Mungu anapoona wewe tayari umekuwa na kiu ya namna hiyo, lazima ajisogeze kwako. Ndio maana hata Musa alipomtafuta Mungu, Mungu alijitokeza kwake. Na alipojitokeza kwake, Musa hakubaki kuwa mtu wa kawaida. Musa alibadilika kiufahamu, kimtazamo, kifikra na hata mawazo yake yakawa tofauti. Maandiko yanasema mpaka ngozi yake, ngozi ya uso wake ikang'aa kama jua. Utukufu wa Mungu ukakaa kwenye uso wake kiasi ambacho hakuwa anaweza kusema na wana wa Israeli tena. Maanake alishazoea kusema na Mungu. Maanake anapoenda kusema na wanadamu anakuwa hana level ya wanadamu, hana level ya wale watu wa kawaida. Alishazoea kusema na Mungu. Maana yake anapoenda kuzungumza na watu ambao level alishahama tayari, inabidi wadondoke chini, inabidi avae utaji ili azungumze nao. Kumbe tunapotaka kufanya vitu visivyo vya kawaida ni kuwa na Mungu. Na tukiwa na Mungu, maana yake tutakuwa tumefaulu na kushinda katika maeneo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona jinsi ambavyo msisitizo kwamba sisi ni barua tunasomwa. Kwa hiyo unapoishi jua wewe ni barua inayosomwa. Sasa kama ni barua inayosomwa, lazima ujiweke vizuri, na huwezi kujiweka vizuri kama hujajifunza. Maanake lazima umtafute mtu wa kujifunza kupitia yeye. Yesu anasema jifunzeni kwangu. Jambo la kwanza la kujifunza, yako mengi kwa Yesu, lakini jambo la kwanza ambalo nataka tulizungumze leo la kujifunza kupitia Yesu, kwa sababu amesema jifunzeni kwangu. Jambo la kwanza, maisha ya maombi. Yesu alikuwa na maisha ya maombi, na huu ndio msingi pekee wa kwanza kabisa katika maisha ya mtu yeyote. Usipojenga utamaduni wa kuomba, usipojenga utaratibu binafsi wa kuomba, usipojifunza au kujizoesha kuomba, kuna mambo mengi kwenye maisha yako yatakuwa magumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona Yesu alikuwa mtu wa kuomba, lakini cha ajabu, Yesu anaombaje wakati yeye ni Mungu? Je, Mungu atakiwa kuomba? Si Mungu anaamrisha tu vitu vinatokea. Lakini kwa nini aliomba? Aliomba ili atufundishe kwamba ili mradi umekaa ndani ya gamba hili linaitwa mwili na uko duniani, kuna password ya kupata vitu kutoka rohoni kwa Mungu kuja kwako, lazima uombe. Ndiyo maana hata wachawi wanaomba, shetani anaomba. Kwa nini? Kwa sababu kuomba ni formula ya kiroho ya kuweza kupokea vitu vya kiroho, kupokea msaada wa kiroho katika maisha ya kimwili hapa duniani. Maana yake kupitia maombi utafunua uwezo wa kiroho. Uwezo wa kiroho huo unafunuliwa kupitia kuomba. Unapoomba kuna uwezo wa kiroho unafunguliwa kwenye maisha yako. Kuna hekima ya kiroho inafunuliwa kwenye maisha yako. Kuna ufahamu wa kiroho unafunuliwa kwenye maisha yako. Ndiyo maana watu wote kwenye Biblia utaona waliomba. Bwana Yesu asifiwe.
Utaona waliomba, walifanya ibada, kuonyesha kwamba ili upate rinki ya kiroho lazima utengeneze ibada, lazima uwe na ibada, lazima uombe, kwa sababu kuomba ni sehemu ya ibada. Kitabu kile cha Waebrania sura ya 5 mstari wa 7 anasema hivi: yeye siku hizo za mwili wake, yeye huyo nani? Yesu. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea, siku hizo za mwili wake, kama zilikuwa siku 30,000 au milioni 30, alimtolea yeye. Anasema siku, sio miaka, anasema siku za mwili wake. Ina maana kila itopo leo Yesu alikuwa akiomba. Kila itwapo leo, manake Yesu alitoa muda wa kuomba. Haimaanishi Yesu alikuwa hayuko busy. Haimaanishi Yesu alikuwa yuko ruzi tu. Alikuwa na mikakati yake mingine, shughuli zake zingine na kazi zake zingine, lakini katika siku za mwili wake alimtolea. Sikiliza anachokisema. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezee kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia. Maombi na dua pamoja na kulia. Alimtolea alipojua tu huyu anaweza kumwokoa na mauti, alipojua tu kwamba huyu ana uwezo wa kumsaidia akavuka kwenye jangwa, alijua kwamba huyu ana uwezo wa kumvusha kwenye bonde la uvuli wa mauti. Aliamua kutoa kila inapoitwa siku muda wa kuomba. Na maandiko yanasema akasikilizwa. Maanake Mungu yuko tayari kukusikiliza, yuko tayari kusikiliza mtu yeyote atakapoomba. Anakusubiri wewe, anakusikiliza wewe, nini ambacho unasema. Ndio maana kuna mahala Biblia inasema hamnavyo kwa sababu hamuombi. Yakobo anasema, anafunua mawazo ya Mungu. Yakobo anasema hamnavyo kwa sababu hamuombi. Ina maana kumbe anatamani atupe, lakini hatuombi. Anatamani aachilie uwezo kwetu, lakini hatuombi. Anafunua mawazo ya Mungu kwamba hamnavyo. Kuna vitu mtakiwa kuwa navyo, lakini hamna. Hamnavyo sio kwa sababu hamwezi kupewa. Ni kwa sababu hamuombi. Jicheke kwenye maisha yako, ni nini ambacho unatamani kuwa nacho na huna? Swala kuomba sio kuomba kwa rushwa. Unajua kuna wakati mwingine ukisema amsema tukuomba, basi unaomba. Ukisoma kwenye kitabu cha Luka sura ya 18, Luka 18 mstari wa kwanza, anasema muombeni Mungu pasipo kukoma. Usiombe tu dakika mbili dakika tatu. Sasa ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Maana kila ombaye hupewa, na kila atafutaye huona, na kila bishaye hufunguliwa. Hasa kama kuomba maana yake usifikiri tu kwamba ni jambo tu kwamba unaweza kufanya dakika mbili dakika tatu. Maombi ni vita. Asikudanganya mtu, maombi ni vita ya kiroho, ni vita. Unapoamua kuomba maana yake umeimsha vita, kwa sababu tayari upande wa pili wa giza hauko tayari kukuona wewe umepokea, kwa sababu ukipokea utatiwa nguvu. Ukipokea, kwa sababu anajua ukipokea utakuwa na ujasiri juu ya Mungu wako. Kwa lazima atakubana mahala fulani ili uombe na usipate. Kwa hiyo unapoomba ukaona hujapata, usikubali, usikwamie pale, usibaki pale. Wewe endelea kuomba, endelea kubisha. Uwe kama yule mwanamke mjane ambaye alikuwa anamwendea kadhi dhalimu, ingawa hamchi Bwana, ingawa hajui watu, lakini alikuwa anamwendeendea kila wakati. Kwa Kwa tu kwamba nimeshaomba sana, naona Mungu mwenyewe hatakujibu, maana Mungu mwenyewe atajua mwenyewe. Sio atajua mwenyewe, hawezi kujua mwenyewe kwa sababu tayari kwenye ulimwengu walio mnashindania goli. Kuna majeshi upande wa giza, ndio yanazuia usipate, ndio yanazuia usipenye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunamuona Yesu ingawa alikuwa Mungu, lakini aliomba. Hayo ndiyo maisha ya Yesu katika maisha yake. Angalia ukisoma kwenye kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 35. Marko sura ya kwanza mstari wa 35. Anasema hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka, akaenda zake mahala pasipokuwa na watu, akaomba huko hata alfajiri na mapema. Tunapata sifa ya kwanza, Yesu alikuwa anaomba alfajiri na mapema. Aha, kumbe kuna sababu na iko maana ya kuomba alfajiri na mapema, sio kuomba tu. Ndio maana Yakobo anasema mwaomba ila mwaomba vibaya, kwamba swala hamnavyo hamuombi. Usikomee hapo kwamba kumbe sina kwa sababu siombi. Unaomba. Anaendelea anasema hivi, lakini mwaomba vibaya. Kwa hiyo kumbe kuomba si kuomba tu, lakini lazima ujue ni wakati gani wa kuomba. Tujifunze kwenye mambo ya kawaida. Ukitaka kumwomba Magdalena lazima ujue huu ndio wakati sahihi wa kumwendea Magdalena, nikamwomba hiki akatanipa kweli? Je, hauombi tu kwa sababu atakiwa kuomba, lakini unaangalia huyu baba kwa majira kama haya, kweli nikimwomba atanipa kweli? Unagundua namna alivyokaa hivi hapa, sasa nitatupa lulu yangu kwa nguruwe, acha nisubiri kwanza. Si kama unaelewa eh? Ndio maana utaona kwa mfano, angalia kwa mfano ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 3 mstari wa kwanza utamwona Yohana na Petro saa ya kusali saa 9. Angalia Matendo ya Mitume sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza utamwona Kornelio akatokewa na malaika saa 9. Unajiuliza saa 9 kuna nini? Saa 9 ina nini? Ina nini saa 9? Ina nini? Saa 9 kuna nini? Kwamba usiombe tu ili mradi, lakini angalia, ni sawa sana mkulima unapolima hauendi kupanda mbegu tu hata kwenye majani eti kwa sababu mvua zimenyesha. Lazima uangalie unakwenda kupanda wapi. Sasa hivi mvua ya kupanda imeshanyesha. Unaweza kusema mwaka huu nataka mimi jamani nipande. Una shamba? Okay, unalo, umeliandaa? Mimi nina mbegu naenda kupanda shamba. Alafu unakwenda kupanda kwenye mwamba, hauwezi kuota. Kwa hiyo utajikuta utasema mbona kama kupanda nimeshapanda? Watakuuliza mahala gani umepanda mbegu zako, katuonyeshe. Unawapeleka kwa mbwembwe zote, alafu kwenye msitu wanakwambia sawa, umepanda, lakini mbona kwenye msitu? Sema simeandikwa pandeni asubuhi, pandeni mchana, pandeni jioni. Nilipanda. Sawa, lakini unapanda wapi? Kwa hiyo unapokuwa unafanya vitu katika vya kiroho, usifanye tu ili mradi. Ni sawasawa na jambo la kutoa, usitoe kama desturi, lakini angalia unatoa kwenye udongo ulio mzuri, kwa sababu unaweza kutoa kwenye udongo ambao una miba, una mbigili au una chumvi. Maisha yote. Alafu unasema yani kwa kweli mimi nimetoa sana kwenye maisha yangu, lakini sijaona chochote kitoka kwenye maisha yangu. Ulitoa wapi? Haya yote yanatufundisha kwamba unapofanya vitu Usifanye tu kwa sababu ya kutimiza wajibu wa kufanya, lakini lazima ujue kwamba unafanya kwa misingi ipi na unafanya katika mazingira yapi. Kwa hiyo tunamwona Yesu alfajiri na mapema alienda kuomba, akajitenga na watu akaenda kuomba. Kwa tunaweza kupata picha kwamba Yesu alikuwa haombi tu, lakini tunaona kuna vitu unapoona mpaka vimetajwa kwenye Biblia, asubuhi, alfajiri na mapema akaenda kuomba. Biblia inasema, nirudi tena kusoma huo mstari, anasema hata alfajiri na mapema sana. Unaona hilo neno sana. Sasa alfajiri na mapema sana ni ipi? Ni ipi? Sasa kama unalala mpaka wenzako wote walishaamka, ndio unasema tunasema twende nimeomba, maanake umepanda juu ya vichwa vya wenzako. Wenzako walishakutangulia tayari. Yaani kama kweli unataka kuona mafanikio katika maombi yako, usiombe tu ili mradi. Lazima uangalie vigezo vya kuomba. Usisubiri wenzako kutangulie halafu wewe ndio unakuja kuomba. Na ndio maana hatuwezi, ndio maana hakuna rizati yoyote. Kwa nini? Kwa sababu tunafanya nyuma ya wengine walishafanya tayari, na hapo inakuwa ngumu na hatuwezi kuona matokeo yoyote katika maisha yetu. Unamwona Yesu anaamka asubuhi, na si tu hayo, utamuona Farao. Farao alikuwa na tabia kutoka alfajiri na mapema kwenda mto Naili. Halafu Mungu anamwambia Musa, toka ukutane naye njiani wakati anakwenda, usiende ukaongea naye kama baada ya kuwa ameshaenda amerudi. Anamwambia safari hii wewe tokeza mbele yake, utakutana naye njiani wakati anakwenda kugaini nguvu mto Naili. Kutana naye, zungumza naye. Mungu anatoa maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna wakati mwingine Mungu anaweza kutupa maelekezo kwamba vita yako hii, shida yako hii, kutana na Farao kabla hajaenda kwa miungu yake kutoa sadaka, kutana naye kwanza. Hasa kama hujajiweka katika uongozi wa Roho Mtakatifu ni ngumu sana. Nilikuambia Jumanne kwamba kuna vitu vitatu ambavyo vinaweza kumfanya mtu akafaulu kwenye maisha yake. Nikasema cha kwanza kabisa ni uongozi wa Roho Mtakatifu katika maisha yake. Maandiko yanasema Yesu akaongozwa na Roho nyikani muda wa siku 40 ili akajaribiwa na Shetani. Lakini maandiko yanasema kwamba wao wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Ina maana maisha yako yanapokuwa katika uongozi wa Roho Mtakatifu, kuna vitu utavifanya kwa sababu ni desturi, kwa sababu ni kawaida, utavifanya katika uongozi. Na ndio maana tunamuona Musa anaongozwa na Bwana. Mungu ndiye alikuwa anamuongoza. Mungu anamwambia amka asubuhi na mapema ukutane na Farao wakati anakwenda kwenye miungu yake, mkutane njiani, msemeshe kabla hajakwenda kwenye miungu yake, msemeshe kabla hajaenda kuabudu miungu yake, msemeshe kabla hajakwenda kuabudu sanamu zake, msemeshe kabla hajatoa sadaka. Maana yake utakachomsemesha umeivuruga siku yake nzima. Kwa lazima ujue, na wanaocheza na maisha yetu wana ufahamu wa kiroho, wanajua kabisa huyu haniwezi. Kwa nini? Hana namna ya kujua, hana maarifa ya kujua ananishindaje. Kuna wengine wakushinda, sio kwamba una nguvu, una nguvu, ila wao wanakushinda maarifa. Ana akili, anajua huyu ni mtangulie, na wewe kataa kutanguliwa. Anasema unamtangulia. Kwa hiyo kila siku yeye anakutangulia yeye. Kwa hiyo wewe unapita kwenye njia zake, unapita kwenye nyayo zake, na ndio maana huwezi kuona result, huwezi kuona matokeo. Kwa nini? Kwa sababu unapita katika njia alizopita yeye. Kwa amua kutengeneza mustakabali wa maisha yako kwamba ninaamua kutangulia mbele yake, na nikwambie, kama ni kifungo chake kitalegea, kama ni kamba zake zitakatika, kama ni minyororo yake itakatika. Kwa nini? Kwa sababu umetengua kile ambacho ni nguvu kwake kinachomfanya asimame.
Kwa tunaona swala kuomba si kuomba tu, lakini tunamwona Yesu alfajiri na mapema sana, sio kidogo, mapema sana akaondoka. Hebu sema akaondoka. Unaona ile neno akaondoka? Wewe huwa unaondoka? Huwa unaondoka? Au kwenye mchago wa kitanda mule mule umejiwekea neti mule mule, lazima uondoke. Kuondoka haina maana utoke uende mahali. Toka kwenye eneo lolala usingizi, ondoka, nenda sebleni, ondoka kwenye kitanda, kaa chini, ondoka pale, nenda mahali. Ina maana yake kwenye ulimwengu wa roho, ile namna ya kuondoka tu, maana yake katika ulimwengu wa roho kuna movement fulani inaanza. Maana yake yule aliyekulinda usiku kucha umemtoroka, maana yake ule uwepo wa kipepo usiku mzima umeshaondoka kwenye maisha yako. Wakati mwingine unaona kabisa, nihame, unaondoka kwenye anga ulilopo, unaamua kutoka anga hilo unakwenda anga jingine, unatoka ardhi hiyo unakwenda ardhi nyingine. Hiyo inategemea na aina ya vita unayokutana nayo kwenye maisha yako. Lakini tunamwona Yesu aliondoka, akatoka, akaenda zake mahala pasipokuwa na watu, sio kwenye movement ya watu, sio kwenye mwingiliano wa watu, aliondoka. Tunaona jambo la kwanza hilo. Sura ya 6 mstari wa 32. Marko 6:32. Marko 6:32. Anasema wakaenda zao faragani, wakaenda mahala zao faragani, mashuani, mahala pasipokuwa na watu. Unaona faragani, mahala pasipokuwa na watu, maana katika utulivu, maana mahala pa kujitenga, maana mahala ambapo hapana movement. Lakini utaona mstari wa 46, Marko 6:46, hata alipokwisha kuagana nao akaenda zake mlimani kuomba. Kuna wakati Yesu alikuwa anaachana mkutano, anajitenga na kwenda mahali, anajitenga, anauacha mkutano. Aha. Kumbe kuna wakati mwingine ili uweze kupata majibu lazima ukubali kuacha vitu fulani. Na inakuwa ni ngumu sana. Unaamua kuacha usingizi wakati mwingine, unaamua kuacha kula wakati mwingine, unaamua kuacha watu waliokuzunguka wakati mwingine, unajitenga. Kuna wakati mwingine ni ngumu sana, lakini inakulazimu kwa aina ya vita hii nilionayo, lazima niamue kuacha. Alikuwa anawaacha mkutano, anaenda mlimani na kwenda kuomba. Hii yote inatufunza. Kumbuka amesema jifunzeni kwangu. Maanake tunajifunza maisha yake, nini ambacho amefanya akafanikiwa. Kila aliyefanikiwa kuna kilichomfanya afanikiwe, na ili uweze kufanikiwa na wewe lazima ujifunze amepita njia gani, amefanya kitu gani. Na ndiyo maana ni ngumu. Unaweza kutamani mafanikio ya mtu, lakini sio njia ya mtu. Watu wengi wangetamani, natamani kuwa kama fulani. Akikwambia njia aliyoipita huwezi kuipita wewe, kwa sababu hakuna kitu kinakuja tu hivi. Kuna vitu vinakuja, kuna gharama zimelipwa, na hapo kwenye gharama ndiko mahala pa kujifunza. Na ndio maana Yesu anasema yeye atakaye kunifuata na ajikane nafsi yake na kisha aubebe msalaba wake kila siku anifuate. Sio siku moja, kila siku abebe msalaba wake anifuate kila siku. Kama unataka kumfuata Yesu, manake lazima ujikane nafsi yako na lazima umfuate kila siku. Huko umebeba msalaba wako. Anaposema msalaba, sio maana ukachonge limti au uvae limsalaba kwamba unajua nimevaa msalaba, amesema ndio namna ya kubeba msalaba. Sio namna hiyo. Msalaba maana yake ni aina ya mateso ambayo Yesu aliyepitia. Maana yake hata wanayokufika kule, Yesu mpaka anafika kule alipitia mateso. Unapoona jina lipitalo majina yote, Yaani jina likitajwa pepo wanatoka, jina likitajwa matasa wanazaa. Kuna msalaba alishawahi kuubeba mwanaume na akapita sawasawa, na alipofika, haya ndiyo matokeo ya mateso aliyoyapitia. Ina maana hata wewe kama unatamani kufika mahala fulani, lazima na wewe ubebe aina ya msalaba wako. Kila mmoja na msalaba wake. Msalaba wangu hauwezi kuwa kama wako. Anaongelea msalaba, haongelei mti. Anaongelea aina ya mateso ambayo kila mtu anapitia kulingana alichobeba, kulingana na anatakiwa awe nani kesho. Kila mmoja ana kitu tofauti na mwingine, na kila mmoja ana njia tofauti na ya mwingine, na kila mmoja ana aina ya kupita tofauti na mtu mwingine. Ninavyopita mimi sivyo unavyopita wewe, unavyopita wewe sivyo ninavyopita mimi. Na usibu kuwaza mbona mimi napitia haya makubwa kama, usiangalie mzigo wa mtu mwingine. Wewe shughulika na mambo ya kwako, beba mzigo wa kwako, Mungu akupe neema kwenye mzigo wa kwako. Usiangalie wengine, kama wengine wana mzigo mdogo, maana yake wana kitu kidogo kule mbele, lakini wewe una mzigo mkubwa, maana yake unalo jambo kubwa ambalo liko mbele yako na linakulazimu ulipe gharama kubwa. Uweze kutaka wasema nataka kununua. Unajua yote ni magari. Unaposema tu natamani kuwa na gari, haitoshi. Aina gani ya gari? Starlet ni gari, si ndio? Benz ni gari, Vogue au Range ni gari, Land Cruiser yenye macho yale macho mayai ni gari. Ila kununua Land Cruiser, ndugu yangu, lazima ujipange. Hauwezi kwenda tu kwenye showroom na una hela yako fulani hivi umeweka mfukoni, alafu wasema nataka hii hapa, nataka hii Vogue hii. Wanakuuliza una kiasi gani mfukoni? Mfukoni wewe una milioni 5. Akamwambia hii milioni 5 hii unatoka kuchukua ki Starlet. Ah, mimi sitaki Starlet bwana. Sitaki, nenda kaongeze hela. Kwa hiyo ubora wa kile ambacho watakiwa kuwa nacho ndiyo gharama lazima unayo. Kwa hiyo huwezi kulipa gharama ndogo na ukapata kitu kikubwa. Unalipa sawasawa na kile unachotaka upate. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema, Baba Mungu wa mbinguni, ninaomba unipe neema ya ufahamu wa kiroho. Nisikae tu kama mtu asiye na ufahamu, lakini nijaze ufahamu, nijaze maarifa, nipe akili ya rohoni, akili ya kujua mazingira yangu na kule ninakoelekea na lile ninalotakiwa kufanya kwa wakati huu, kwa majira haya ninapopita kuelekea kwenye hatima yangu kwa damu ya mwanakondoo. Maana umesema, jifunzeni kwangu nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Umesema onjeni muone ya kwamba Yesu ni Bwana. Aonjeni muone ya kuwa Yesu ni mwema. Ninaomba unisaidie Bwana katika maisha yangu haya. Natamani kufika level fulani sawasawa na ulivyoniita, sawasawa na ulivyokusudia. Nipe akili, nipe ufahamu wa maisha yangu ya rohoni, namna ya kutenda, namna ya kuenenda, namna ya kufanya kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Hili ni ombi langu kwako kwa damu ya Yesu. Fungua ufahamu wangu, fungua ufahamu wangu kwenye kila kiwango ulichokusudia, ili nikujue, ili nikuelewe, ili nikutambue kwa damu ya Yesu. Maana imeandikwa, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Natamani kuyaona mema katika maisha yangu. Natamani kuona ufanisi katika kazi yangu. Natamani kuona ukuu katika hatima yangu. Ninaomba Bwana nikujue wewe, nijue uwezo wako, nijue hekima yako, nijue ulivyotenda, nijue ulivyopita katika jina la Yesu. Hili ni ombi langu kwako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nisaidie kutokuamini kwangu, nisaidie kutokuamini kwangu. Panua ufahamu wangu wa rohoni, panua mawazo yangu ili niweze kubeba Vile unavyoleta kwangu, maana kuna wakati unasema nami lakini uwezo wa kubeba haupo, na hivyo nimepata hasara sana, kwa sababu sijabeba ule ujumbe ambao uliukusudia na uliuruhusu niweze kuusikia. Ninaomba unipe neema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nisamehe Bwana kwa yale yote ambayo yalikuja kwangu na sikujua namna ya kutenda, au niliyapuuza au niliyaachia, ikawa hasara kwangu. Naomba unisamehe, ninaomba unisamehe, nirudishie upya yale yaliyopotea, nirudishe upya kwenye ile njia, nisaidie upya, nijue namna ya ile uliyokusudia mimi kutenda, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu kwa maneno yako sasa mwambie Bwana, zungumza na Mungu wako kwa dakika kama 5 hivi. Kaa kwenye kiti chako pale pale ulipo, zungumza maneno machache ukimwambia Bwana. Kila mmoja una ufahamu wa kutosha, na ufahamu ule ule ulionao, hebu zungumza na Mungu. Kama ni kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Kama ni kuita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Kama ni kulitia jina lake, liitie jina lake. Baba Mungu, ninakushukuru kwa sababu umesema nasi neno lako. Umesema, jitieni nira yangu, jifunzeni kwangu, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Tunatamani kujifunza kwako, lakini imekuwa ngumu wakati mwingine kuyasikia maneno yako, kwa sababu tumekuwa wavivu wa kusikia, kwa sababu hatukutenga muda wa kusikia, kwa sababu hatukuwa tayari kusikia, kwa sababu tulikuwa wagumu kusikia. Ninaomba Bwana, kwa neno hili, fungua njia ya kuelekea katika hatima zetu kwa damu ya mwanakondoo. Roho Mtakatifu, tusaidie, maana wewe ndiyo msaada unayetusaidia katika udhaifu wetu. Tusaidie, tusaidie kuvuka katika nyakati ngumu, katika mazingira yasiyowezekana kwa wakati mwingine. Tusaidie Bwana, tuwezeshe Bwana, kwa damu ya mwanakondoo. Ninaomba Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, fungua ufahamu wa kila mmoja, fungua ufahamu wa kila mmoja. Ondoa roho ya uzito, ondoa roho ya uzito iliyokalia mioyo yetu, ondoa roho ya uzito iliyokalia masikio yetu, ondoa roho ya uzito iliyokalia vinywa vyetu, ondoa roho ya uzito iliyokalia roho zetu, ondoa roho ya uzito iliyokalia miili yetu, nafsi zetu, hata tushindwe kupokea, hata tushindwe kuzungumza nawe. Tumekuwa wagumu wa kuelewa, tumekuwa wagumu wa kukamata, tumekuwa wagumu wa kufahamu, tumekuwa wagumu katika kila eneo, kila itopo leo. Lakini tusaidie Bwana, wewe ndio msaada peke yako, wewe ndio msaada peke yako, wewe ndio kimbilio peke yako, wewe ndio nguvu peke yetu. Bila wewe, hata bila wewe hatuwezi kufanya jambo lolote. Tuwezeshe Bwana, wawezeshe watoto wako, wasaidie Bwana, fahamu zao zifunguliwe, akili zao zifunguliwe, nafsi zao zikaachiliwe, nguvu yako ikaachiliwe ndani yake, ili aweze kutenda sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu. Sante Roho Mtakatifu, tufunze vile ambavyo umekusudia tuweze kufahamu, katika jina la Yesu. Hebu sema amen.